Bana, vijana oye! Vijana oye! Sisi vijana wote, huyu ndo mwenyekiti wetu. Nilikuwa namsifu pale, namwambia kitu ninachokipenda kwake yeye. Unajua kuna vijana wengine anajifanya kijana lakini sio kijana. Anatujua vijana tukoje, tunapenda nini, tunataka nini, tuendaje. Anajua namna ya kuhakikisha kama anatupigania kama vijana. Na mimi nampongeza na namheshimu sana. Ni mmoja wa vijana ambao nina imani nao sana. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea baraka, ampe neema, azidi kupanda daraja na daraja katika upande wake wa kiuongozi. Kama kawaida kabisa.
Vijana oye! Vijana safi! Haujui kakaangu na rafiki yangu Diamond Platnumz, lakini haitoshi kusema maneno hayo usiposema Simba. Kuna msema sema wa Masimba Masimba Dangote. Lakini nitambue uwepo wa wasanii wote, viongozi mbalimbali wa serikali, lakini hapa tulipo tuko vijana, akina mama, nikiwa na maana wanawake. Nitambue na uwepo wa kundi kubwa ambalo ninaloliongoza la vijana. Sambamba na hao, nimepata bahati ya kusindikizwa na viongozi mbalimbali wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wakiongozwa na mjumbe wa Baraza Kuu pamoja na katibu wa Umoja wa Vijana wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Brother Milioni, na mambo makubwa mawili. Juzi nilikuwa kwenye kikao cha kamati kuu, nikamweleza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye kimsingi ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba nimepokea mwaliko wenu wa kuja hapa, lakini ninayo na majukumu mengine ambao amenipangia. Yeye akanielekeza haya yote uliyopanga au uliopangiwa na jumuiya ya wache, lakini nenda kawaunge mkono vijana wenzio. Na amenielekeza hivyo kwa sababu kubwa mbili. Moja, kwa sababu ya kazi kubwa unayoifanya wewe binafsi na kampuni yako ya Wasafi Media. Lakini la pili, amejua leo hapa patakuwa pana vijana wengi, wasanii wengi, watakuwa wanayo ya kwao, wangetamani kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ndio mwakilishi wenu, nitumeni nami nitawatumikia. Labda kwa wale ambao walikuwa hawajui, mimi kwenye chama changu ndio mwenyekiti kama alivyosema Diamond wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima, na kwa nafasi hiyo ndo nakuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Tanzania. Kwa lugha nyepesi, mimi ndio kijana pekee ninayekaa meza moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano katika kupanga na kuratibu mambo ya Tanzania. Kwa hiyo ukinipa mimi wala usina hofu, nimefika moja kwa moja. Brother, huwezi amini, nimekaa mpaka muda huu, lakini kesho natakiwa niwepo Dodoma na natakiwa nisafiri kwa treni ya alfajiri, lakini nikasema hapa siondoki mpaka vijana wenzangu niwasikieni nini ambacho mnachokizungumza. Baada ya kusema hayo, leo sio siku ya kuzungumza sana. Leo ni siku ya party after kazi endelee.
Kaka yangu wa kawaida, kwa niaba ya vijana wote hapa tunakushukuru sana, na uliosema heshima kubwa na umetuonyesha ni kiasi gani wewe mwenyekiti wetu, lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wetu, mnatupenda na kutuhakikisha kutuunga mkono sana, na sisi tunashukuru sana. Lakini kabla hujaondoka, huyu dada yangu leo hapa Shama, ukikutana na kuambia sana huyu mimi dada yangu kutoka Wasafi, Shamila Mshangama, ambaye kikweli miongoni mwa watu ambao wanatuwakilisha vyema sana kwenye taasisi na ni mmoja wa jembe letu, na ni kada kwelikweli wa chama chetu. Na yeye amekuwa ni mfano mzuri kwa wanawake, kwa wadada, ambaye amekuwa akionyesha ni namna gani mwanamke unapaswa kuwa, tukiwa ujitume vipi, ufanye nini, na taasisi yake wanawake na mwanamke na viongozi. Na Kishamtambulisha mara ya kwanza, namtambulisha tena mbele yako hapa kwa sababu najua katika mikono yako atakuwa yuko salama na utaendelea kumuongoza vyema ili naye azidi kupaa zaidi katika mambo mbalimbali. Lakini kabla sijakuruhusu uondoke, kama utaniruhusu, katika Wasafi Festival kwenye kila mkoa tunaoenda tutakuwa tuna jambo tunalifanya inaitwa Bingwa la Mtaa. Bingwa la Mtaa itakuwa ni bonanza tunasema, au mashindano kati ya bodaboda na bajaji, na tumeanzisha rasmi kwa sababu ya kuwapa fursa. Wale ni miongoni mwa watu ambao wanatuunga mkono kwelikweli. Nyimbo zetu kwenye bodaboda, kwenye bajaji zinapigwa kwelikweli. Sisi kwenye kila mkoa tunakuwa tuna kombe maalum ambao tunawashindanisha wao na wanapatikana mshindi. Wakati mwingine anashinda mtu wa bodaboda, wakati mwingine mtu wa bajaji. Na tunajua mwenyekiti wetu sisi wa chama, bwana rais wetu anaunga mkono sana michezo, na miongoni mwa vitu ambavyo tutamuomba kwa hawa vijana kwenye hili shindano tulioandalia, kama wanavyopata kaka zao wale wa katika ligi kuu, basi naamini na wao katika kuwatia chachu katika ligi, awatazame, awaangalie katika ushindi wao, najua kabisa kwa namna moja nyingine awatie chachu na moyo. Ombi langu mimi ni hilo. Ni watu wetu wanatuunga mkono sisi kama wanamuziki, kama chombo cha habari, lakini ndio vijana wa Tanzania sasa hivi, na sisi tutaleta hilo ombi letu rasmi na tutakuwa tunaona mashindano. Na mimi Daktari Samia Suluhu Hassan naye kama anavyoweka mkono kwa watu wengine kwenye michezo, awasaidie na hawa vijana wetu katika hii ligi tutakuwa tunatembea. Ndio. Bana, vijana oye! Vijana oye! Sisi vijana wote, huyu ndo mwenyekiti wetu. Nilikuwa namsifu pale, namwambia kitu ninachokipenda kwake yeye. Unajua kuna vijana wengine anajifanya kijana lakini sio kijana. Anatujua vijana tukoje, tunapenda nini, tunataka nini, tuendaje. Anajua namna ya kuhakikisha kama anatupigania kama vijana. Na mimi nampongeza na namheshimu sana. Ni mmoja wa vijana ambao nina imani nao sana. Namuomba Mwenyezi Mungu azidi kumuongezea baraka, ampe neema, azidi kupanda daraja na daraja katika upande wake wa kiuongozi. Kama kawaida kabisa.
Vijana oye! Vijana safi! Haujui kakaangu na rafiki yangu Diamond Platnumz, lakini haitoshi kusema maneno hayo usiposema Simba. Kuna msemo anasema wa Masimba Masimba Dangote. Lakini nitambue uwepo wa wasanii wote, viongozi mbalimbali wa serikali.